Chomoza, a hub of hope.
Mwanafamilia wa Chomoza, siku nyingine tena tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukupa update na taarifa mbalimbali ambazo zinatokea kupitia kwenye social media. Siku ya Ijumaa nikiwa napita kwenye social media nikaona kundi la Zabron Singers wakiwa wanaelekea safarini. Sasa sikujua wanaelekea wapi, nikawatafuta ili kutaka kujua kwamba wanaelekea wapi, lakini sasa ambalo lilishangaza ni vile ambavyo niliona gari lao, yani niliona ni Costa hii kama ambavyo unaiona hapo, ni Costa ambayo iko imefanyiwa brand yani ya jina lao kabisa Zabron Singers. Nikajiuliza ina maana hili Costa ni la kwao ama wamekodi alafu then wakalifanya branding ya la jina la kundi lao ama ni nini? Nikamtafuta kiongozi wa kundi lao Chemba, nikajaribu kumuuliza kaka, bwana, hili basi ni la kwenu kama kundi? Akaniambia kaka, ni la kwetu kabisa, tumenunua hili kwa ajili ya huduma. I say ni kitu kizuri sana, nilifurahi sana kwa sababu makundi yako mengi kama ambavyo unafahamu, ukiachana kwaya, haya makundi binafsi unaweza kukuta kundi fulani, kundi fulani, kundi fulani. Kufikia hatua ya kuweza kununua basi kama basi kwa ajili ya huduma sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana kwa Zabron Singers. Sasa nikamtafuta Chemba, nikamuuliza brother, mnaelekea wapi? Akaniambia bwana, sisi tumepata mwaliko mkubwa wa kwenda kuimba nchini Kenya siku ambako Rais William Ruto atakuwa akiapishwa. Nikasema brother, kweli unayasema? Akasema brother, kabisa. Tulipata mwaliko kwa njia ya simu kutoka kwa maafisa wa Mheshimiwa Rais, wakatupigia wakasema bwana, Mheshimiwa Rais Ruto anawaita, anawaalika Zabron kuja kuimba mkono wa Bwana. Kaambia kweli kaka? Kaniambia kweli kabisa kaka, na tunapozungumza na wewe hapa Nkali, sisi tuko njiani tunaelekea nchini Kenya. Kwa ninaamini leo wameshafika na wameniambia tu kwamba wataimba sehemu mbili. Wataimba siku ambayo Rais William Ruto atakuwa akiapishwa pale uwanjani, lakini pia amewaalika na Ikulu kwenda kuimba nimeuona mkono wa Bwana. Na nasikia ndio wimbo ambao William Ruto anaupenda sana, ile nimeuona mkono wake Bwana. Mimi sio mwimbaji mzuri sana katika hilo. Kwa hiyo wamealikwa hapo na watakuwepo kule kwa siku kadhaa. Wakati nazungumza naye akaniambia, kaka, kwetu sisi tunalichukulia hili kama ni jambo kubwa kama kundi la Zabron kupata nafasi ya mwaliko kwenda kuimba, yani siku ambako Mheshimiwa Rais anaapishwa alafu na Ikulu. Hebu tumsikie hapa kidogo kile ambacho alikuwa akisema baada tu ya kufika nchini Kenya.
Zabron Singers tupo nchini Kenya na tumekuwepo hapa tangu wikendi hii. Tuko hapa kwa ajili ya mwaliko maalum wa serikalini, inamaanisha tulipokea mwaliko kutoka kwa Mheshimiwa Rais mteule William Ruto, na hii tu ni kwa sababu ya wimbo wa Mkono wa Bwana. Ni wimbo ambao tangu mwanzo walitutafuta wakaomba kuutumia kwenye kampeni, na sisi tukawaambia haina shida, wanaweza wakautumia, lakini wakaomba kama kutakuwepo na nafasi ya kutosha hapo baadaye wangependa sana siku moja waone tukiperform mbele ya halaiki, watu wengi wabarikiwe pia, kama ambavyo Mheshimiwa Ruto anavyoupenda ule wimbo, maana yeye ndo aliagiza kwamba tupate ruhusa maalum kwa ajili, wapate ruhusa maalum kwa ajili ya kutumia ule wimbo. Hiki kilikuwa ni kipindi cha kampeni. Wakawa wamenitafuta nikawapa ruhusa kutumia nyimbo bure. Lakini sasa baada ya matokeo kutoka, tukawa tumepokea taarifa rasmi ya kujiandaa kwenye mwaliko, na baadaye tena kukawa na hizi harakati za kesi, lakini tukaambiwa tusubirie kama atafanikiwa kushinda basi huenda bado ratiba itaendelea kama ambavyo walikuwa wamepanga. Kwa hiyo ratiba matokeo yalivyokuja vizuri, tukawa tumeambiwa kujiandaa na ratiba zote zikatengenezwa, timu nzima tukawa tumesafiri. Kwa hiyo tuko Nairobi mpaka sasa. Tuko chini ya ya taratibu za kiserikali. Kwa hiyo ratiba zozote ambazo zinafanyika hapa ni sisi tu tunaambiwa kwamba tunafanya hiki, tunafanya hiki. Kwa hiyo kwa sasa hivi tu taarifa kwa ufupi ni hiyo kwamba tuko kwa ajili ya kuhudumu rasmi kwenye uapisho wa Mheshimiwa Rais siku ya Jumanne tarehe 13 hapa nchini Kenya. Otherwise kama kuna taarifa zingine tutaendelea kuwajulisheni. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Nadhani umemsikia vizuri kile ambacho ameeleza wao, namna ambavyo walipokea huo mwaliko wakaweza kufunga safari kuelekea nchini Kenya. Jingine nimeliona ni baada ya kufika, wakafika uwanja wa mpira ule wa pale nchini Kenya, na wakawa ni kama wanaenda kuangalia namna ambavyo setup itakuwepo na rieso. Nimeona waimbaji wa Kenya, nimemwona Atosha, nimemwona pia Guardian Angel, nimeona waimbaji kadhaa pale walikuwepo wako pale, na ni kama tayari yani jambo limeshakuwa jambo na leo ukizungumza ni Jumatatu, ina maana kesho sasa ndio siku yenyewe ambako rais wa Kenya atakuwa akiapishwa rasmi kuwa rais wa taifa la Kenya. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana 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 sana. Lakini mimi nimefurahi kitendo cha Mheshimiwa William Ruto kuona haja ya kuwatafuta waimbaji na kuweza kuwepo kwenye sherehe zile. Kama ambavyo unafahamu, sherehe nyingi sana ambazo zinafanyikaga za kuapishwa kwa viongozi wa nchi tofauti tofauti, hawa waimbaji wa secular ndio wanapata nafasi kubwa sana. Lakini kidogo Kenya naonaga kuna tofauti sana. Naonaga kuna Janet, namuonaga Janet Otieno, kuna wakati huwa anashiriki, Evelyn Wanjiru, Mercy Masika na waimbaji kadhaa. Lakini kwa hapa nyumbani kwetu hivi sisi kweli tuwe kupata nafasi kiongozi wa serikali Eti Evans, hebu niambie kweli, au Ima ama ndugu yangu Ibrahim, hivi tulishai kupata nafasi ya mwimbaji kutoka katika kiwanda chetu cha mziki wa Injili akaimba kwenye siku ya kilele cha kuapishwa Mheshimiwa Rais hapa nyumbani? Kama nitakuwa nimesahau, basi comment yako utanikumbusha hapo chini. Bwana, hapana Ankali, kuna waimbaji fulani waliowahi kupata nafasi ya kuimba kwenye kuapishwa labda wakati ya hayati Nyerere ama Mwinyi ama hayati Mkapa, Rais Mkapa ama Kikwete ama hayati Magufuli. Utanikumbusha hapo kama kuna waimbaji ambao waliweza kupata, waimbaji wa gospel kuweza kushiriki katika kilele cha kuapishwa kwa marais wetu hapa nyumbani. Lakini kwa Kenya nimekuwa nikiona hilo likifanyika mara kwa mara. Niwape big up Zabron Singers kwa kazi nzuri ambao wanaifanya, na ninakuahidi nitawatafuta ili niweze kuja kukaa nao hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao kuhusiana na lile basi. Lile basi limenivutia sana. Hawa wanaonekana na mambo mengi sana. Kuna nyakati niwahi kuongea na Jafet yule wa Zabron ambaye ndio kiongozi, ambaye bwana Jimmy, kuna mambo tunayafanya kimya kimya. Alafu siku tukipata kibali na wasaa basi tutakuja kuyaleta kwenu. Sasa moja hili ambalo nimeliona hili natamani kulijua kwa undani zaidi. Hayo ni mengi kati ya machache ambayo nimekukusanyia. Asante kwa kuendelea kuitazama hapa Chomoza. Mungu akubariki sana, lakini comment yako ni muhimu sana. Endelea kufuatana nasi kila saa, kila wakati kupitia hapa kwenye YouTube yetu ya Chomoza Clouds TV. Usisahau kusubscribe hapo na kutuachia comment yako. Mungu akubariki sana.
Chomoza, a hub of hope.